Dozen Selection.
What's so good, my people? It's another beautiful day. Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Minute Advance 2, and I'm ready to drop now story kibao tu ambazo zime break internet in and out of Tanzania. Bana, nikukumbushe kitu kimoja, kati ya artists ambao wametengeneza choruses kali Tanzania ni mshikaji ambaye nipo naye leo, lakini kati ya artist ambao wana energy kwenye stages mbalimbali ambazo wanakuwa invited nipo naye leo. Na kingine ni kwamba kati ya artist ambao pengine wa Tanzania mjawahi kumpa tuzo nyingi sana, lakini he's still killing, nipo naye leo, Belle 9.
Yo yo, naambia ndugu yangu.
My brother, what's good?
Yo yo, what's up? Cool brother.
Kuna zile elements kwamba Belle 9 ni mtulivu sana, pengine hata akikutana na challenge hawezi kusema mbele za watu. Is it?
Yeah. Of course mi nadhani hicho ni kitu ambacho kiko ndani ya kila mtu. Unajua kuna watu wa kuwaambia jambo lako na kuna watu inabidi tu mcheke hata kama kuna shida. Yeah, na pia unajua sisi tumeumbwa na ile hali ya kwamba challenges ni za kila mtu. Kwa hiyo kusema mambo yako mara nyingine labda unaweza kwa watu unawahadithia, unaelewa, au labda wana mambo mazito kuliko hayo au wamepitia vitu vigumu. Kwa hiyo hiyo ni nadhani is a key of lifestyle ya karibu asilimia wa binadamu wengi sana. Yeah.
Hebu tuzungumze kuhusiana na ile battle ya promotion kwenye TV stations pamoja na radio stations. Kuna kipindi nimesoma comments nyingi sana kwenye YouTube na nini, watu wana blame kwamba bana Belle 9 ana battle sana na hii na ana struggle sana kwenye kuwa na ile promotion ambayo pengine alikuwa na deserve, lakini inakuwa inayumba sana. Hii ina huwa na kukata morality ukiwa unasoma comments kama zile. Kuna ukweli kwenye hilo?
Kiukweli mimi bana, huwezi amini comments huwa si deal nazo. Yaani ukiona siku nimedeal na comments ujue basi yani imetokea tu, lakini sio kitu ambacho napenda sana kukiangalia. Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo sijawahi kufikiria deep sana kuhusu hiyo kwa sababu sijawahi kukutana nao straight up kama hivyo. Yeah.
Promotion ya artist wa Tanzania unaridhika nayo? Promotion ya tracks, mna struggle, mnatengeneza, mnatoa pesa, mna invest, alafu lastly inachukuliwa poa. How do you feel?
Nadhani ni wakati. Unajua kuna wakati ukifika vitu vinatokea kwa sababu. Kwa hiyo imetokea, kuna muda inatokea hivyo. Kwa hiyo ni kama wimbi fulani tu huwa linakuja linapita. Na kuna kipindi unapata airtime. Na sio kila kipindi unaweza kupata airtime the same kwa sababu tuko wengi, unajua, na kuna wengine ma giant, kuna wengine ndo wanakuja, kuna wengine tayari wameshafanya vitu vingi, unaona, yeah. Kwa hiyo hakuna ambaye ana deserve promotion kubwa, wote tuna deserve. Kwa hiyo inapotokea wengine wanapata, wengine hawapati, ni jambo la kuchukulia tu kwamba kama ninavyosema ni kama upepo tu unapita. Yeah.
Kuna kauli umesema hapo, wengine ma giants, wengine upcoming, wengine wamefanya vitu vingi sana. Belle anakaa kundi gani hapo?
Mimi nadhani watu ndo wanaweza kuni crown. Mimi siwezi kujiongelea bro, kwa sababu tunafanya hii kwa sababu ya watu. Mimi niko kwenye sehemu ya utendaji tu, ila nimejaribu kucategorize ili unielewe vizuri, nilijibu vizuri swali lako. Yeah.
Kuna kipaumbele kipi ambacho Belle 9 wanakizingatia before any release?
Kikubwa kwanza kabisa ni mastering ya wimbo, jinsi ambavyo unausikia kwenye sounds tofauti tofauti. Nikishachukua wimbo studio lazima niende kwenye gari niusikize, nitaenda sehemu ambayo kama ni club niusikilize, nitaenda kwenye sound ya nyumbani kabisa ya home theater nisikilize. Yaani nitasikiza sehemu tofauti kusikia kama kuna kitu chochote kile. Kitu cha pili huwa nawasikilizisha watu ambao hawadili kabisa na mziki. Kwa sababu wakati uko studio wimbo labda napata sana wale watu ambao wako kwenye industry, either DJs au presenters au rafiki zangu wasanii ambao pia wanafanya. Lakini nikishakuwa na wimbo mkononi lazima niwatafute watu ambao hawadili kabisa na mziki. Naweza nikaweka mziki afu nikawa niko tu labda na dada wangu wa kazi. Unajua jinsi ambavyo atarespond, kuna kitu naweza nikaelewa pale kama huu mziki una wepesi gani kuwafikia watu. Yes, lakini pia hata watoto wangu sometimes unaweza ku play kwenye sehemu ambayo mmekaa labda watu wameconnect Bluetooth, watu wanapiga, unajua tunapenda kusikiza nyimbo za nje, Nigeria pia. Mimi naweza nikaupiga tu wimbo pap, ikanipa tu majibu ya asilimia zangu kwamba okay, wimbo unaweza kwenda mpaka hapa kwa jinsi ambavyo watu wata vibe nao hilo naweza.
That's good measurements, bro. Big time, man. Umesikia umetaja watoto, umetaja dada wa kazi. Seems you are a good father for them.
Siwezi kujiongelea lakini najitahidi kwa level yangu.
Sasa hivi tunapimana kwa views wa YouTube. Hatuna awards, tunapimana kwa views wa YouTube.
Fact ni kwamba ngoma ikiwa kali ama si kali, promotion style ambayo unaitumia labda ya kiki ama pengine si haikuwa ikutumika na kina Belle 9 wakati unaanza game, inatupima kwamba sisi ni wasanii wakubwa. Una any comment?
Kuhusiana na hilo, mi nadhani ni kama ni style ambayo imekuja kwa kipindi hiki, kwa sababu kuna watu wana viewers wengi sana lakini hawaposti nje huko. Yeah, lakini kwa huku imekuwa hivyo, nadhani ni kipindi hiki ndo kinataka hivyo. Unajua kuna kipindi tulikuwa tunaamini msanii ambaye ana onekana kulia sana kwenye redio ndo msanii mkali, unajua. Yes, ikaja tena style fulani, ukienda South Africa kushoot video wewe ndo msanii bora, unajua. Kwa hiyo tuko kwenye viewers sasa hivi.
Okay, Belle, tuzungumze kidogo kuhusiana na hii kwa sababu obvious mimi ni fan wako pia by the way, si ndio? Juzi wakati Young Dee ana release EP yake ulikuwepo na ulifanya performance pia, liona crowd imeenda mad kwamba Belle 9 if there na nini. Kwa nini hautokee kwenye shows nyingi?
Mimi kwenye shows mostly huwa nakuwa tu na vitu nafanya vingine. Yes, kwa watu ambao labda walinipa invitations na sikuweza kutokea, ujue kuna vitu ambavyo labda hata uki excuse inakuwa sio sawa, kwa sababu unajua shughuli ya mtu ni muhimu kufika, haijulishi, kwa sababu watu wanakuwa pia na vitu vingi, lakini ukifika inaleta maana sana. Kwa hiyo kwa zile shughuli ambazo sikuwahi kutokea, nadhani tu ni kuwa na vitu vingi au sijakuelewa hivyo, eh? Yes, mimi kutotokea kwenye shughuli za watu wengi ni unakuta kuna vitu ambavyo vinani tight sometimes, nashindwa kumanage time yangu, basi naweza nikatoa taarifa tu kwamba labda naagiza mwakilishi, lakini this time I promise, yani I will try my best, yani kabisa. I will try my best kwa sababu tunajifunza, unajua, yes, na mi napenda kukubali matokeo, kukubali comments za watu ambao wananizunguka. Ni moja kati ya vitu ambavyo labda ndo nimeanza pia kuvifanyia kazi. Yeah.
Research inaonyesha Belle 9 hana collaborations nyingi sana na divas. Ni kwamba ana wasiwasi kucollaborate na divas ama hakuna diva ambaye ana fit kwenye collab na Belle 9.
Hapana, nadhani sijawahi kurekodi wimbo ukawa mkubwa sana ambao nimeimba na labda watoto wa kike. Nadhani hiyo inaweza ikawa moja kati ya reasons, lakini pia mimi bana niko selective sana. Niko selective sana na collab ambazo nazifanya. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeanza kupata collab za hivyo zipo, na nadhani soon zitaanza kuwa released. Yeah.
Kuna kauli yako ulizungumza kwenye EP ya Young Dee kwamba Young Dee amefanya mambo mengi sana kwenye life yako. Ni unaweza kushare na sisi kama DS kwamba bana mchizi aliwahi kuplay part hii na hii na hii, ama unamzungumziaje Young Dee? Kwa sababu ile kauli at least imeenda viral na watu wanahisi kwamba labda Belle kuna time alipitia hard time alafu artist wengine wakamwacha Young Dee akawa front kumsaidia. Ile ilikuwaje?
Unajua sisi wasanii ni watu ambao tuna maisha kama ya watu wengine. Kwa hiyo watu huwa wanatu categorize kama watu ambao labda hatupitii shida, kwa sababu labda wamezoea kuona tunaonyesha upande fulani tu peke yake, unajua. Kwa hiyo mimi kuna kipindi kiukweli nili give up kabisa na music. Nilitaka kurudi Moro ili niendelee na mambo mengine. Lakini Young Dee pamoja na Tris ndo watu ambao walikuwa na mimi katika 100%. Kwa hiyo Young Dee nilimention kwa sababu kwanza ilikuwa ni siku, yani niliona ni muda husika kumwambia, na eneo lilikuwa husika kumwambia, na kama unavyojua sehemu kama ile vibe na nini, I was so emotionally. Kwa hiyo nilichokuwa nimekimaanisha pale ni kwamba yule kwangu mimi simchukulii tu kama msanii, yani yule ni ndugu yangu namchukulia kwa sababu amewahi kuyabeba mambo yangu kama ya kwake, kitu ambacho mimi sikuwahi kuonyeshwa labda na mtu katika level kama ambayo yeye kaifanya. Unajua kuwa na mtu nyumbani kwake zaidi ya muda huo, na yeye anajua level yako ya ukubwa wa usanii. Labda ningekuwa sio msanii kwa kipindi kile ingekuwa sawa, lakini kwa level kama ile alichokifanya ni kitu ambacho labda nadhani tu yani ifahamike kwamba Young Dee ni mtu ambaye ana moyo tu. Yani ana moyo, na mimi kaniprove hicho kitu. Sijawahi kumpicture katika hali ya mtu ambaye naweza kumfananisha na mtu mwingine kabisa. Yeah man.
Kuna story kidogo tulisikia kwamba uliumwa sana, si ndio? Ilikuwa ni ajali ama ilikuwa ni maradhi ya kawaida?
Hii lini hiyo?
Wakati kwenye interviews kwa Young Dee ulisema ulipata matatizo kidogo.
Ni matatizo gani?
By the time si ilikuwa tu nani, yani nime give up. Sasa ukisha give up unakuwa hauko sawa hata saikolojia. Yeah, kwa hiyo ile hali ambayo nilikuwa natoka huku Mbezi naenda kule Kinondoni kwa Tris, D akawa anakuja kuniangalia, yani kama anakuja kumtembelea mgonjwa, kwamba mwanangu vipi, unaendeleaje? Picha ninazo hapa. Unaendeleaje vipi, fresh? Kuwa poa tu, sijali, vitu vitasettle, endelea tu kurekodi, yani hivyo. Alikuwa akipata trip ya kuja Kinondoni anakuja kuniona. Kwa hiyo ilikuwa sio kawaida mzee.
Story kama hizi za wasanii kutaka ku give up huwa zinachukuliwa poa sana na watu wanaanza kushabikia madhara ya labda ya mtu kutumia unga, kujiingiza kwenye mambo mengine, ndio pale wanaanza kuonyesha huruma zao. Element gani ambazo zinasababisha mtu anatamani ku give up? Belle 9 ni brand kubwa, Belle 9 ni msanii mkubwa. Leo akisikika akisema bana, nilitamani ku give up, underground nafikiri wanaogopa, yani watu ambao wanataka kuingia kwenye game wanaogopa. Ni engo ipi ulitaka ku give up, kuacha muziki kabisa kwa sababu hupati shows, huna promotion, hauna management, au ilikuwa ni emotionally tu hiyo mambo yalikwama ukaamua tu bana, mimi muziki naachana nao?
Yani kuiongelea, unajua katika kwa mfano hapa, yani nadhani inaweza nisiweze ku mention kila kitu, lakini tungekuwa tunafanya documentary labda ningeeleweka kwa urahisi. Lakini kuna ups and down nyingi sana kwenye sanaa yetu, kwenye hii biashara kuna vitu vingi sana ambavyo tunavipitia kama wasanii. Yeah, kwa hiyo ilifikia level ambayo mi baada ya kukusanya hayo matukio yote nikapata jibu kwamba mimi nadhani labda ni quit hiki kitu kwa muda, alafu kama nitawaza kufanya huko it's okay, lakini niliwaza kwanza niache kabisa. Kwa hiyo siwezi kusema kitu moja kwa moja ambacho kilisababisha mimi niseme labda naacha, ni sababu ukiongelea hivyo vitu vilivyoviongelea inawezekana vikawa ndani yake, lakini pia kuna vitu vingine vingi, unaelewa. Yeah man, kwa ni hivyo.
Wewe ni baba wa familia sasa hivi na still uko na family, na hizo ups and downs zikiwa zinapitia, situation ya familia ilikuwaje?
Kwa family mi of course huwa naweza kuhide vitu vyangu, lakini mostly huwa na share tu na wife wangu kwamba hey, sasa hivi 1 2 3 ananiombea, ananishauri vitu kama hivyo, lakini kwa watoto hawawezi kuona hiyo hata siku moja. Yeah, hawezi kuona, lakini pia hiyo huwa naifanya hata kwa mashabiki zangu, huwa nafanyaga kama kila kitu kiko sawa tu. Yeah.
So mtu wa mitandao sana mengi ya kijamii na mengine unayaona kwa sababu uko kwenye social media na nini. Kuna jambo ambalo alimvutia Belle 9 kwenye mitandao ya kijamii straight?
Jambo ambalo halinivutii, nadhani tunaonyesha sana maisha mazuri na mambo mazuri, lakini hatuonyeshi process ya mpaka hayo mambo yanatokea inakuwaje. Hicho kitu mimi nadhani unajua, yeah. Yani from nowhere tu mtu anaweza akapiga picha sehemu moja nzuri sana, lakini watu hawajawahi kuona ilikuwaje mpaka ukaenda hapo, au sio? Ulifanyaje ili watu wapate kujifunza kwamba okay, kumbe ukifanya 1 2 3 haya ndo matokeo yake. Yeah, so nadhani watu wanaonyesha sana majibu, lakini process zile hazionekani. Na imekuwa kwamba unaweza ukaposti picture labda uko sehemu fulani hivi ambayo labda ndo maisha yetu asilimia kubwa, watu wakablame wakaona kwamba huyu jamaa mbona yuko sehemu kama hii, wakati katika hali ya kawaida ndio sehemu ambazo labda tunakuwepo mara nyingi, unajua. Yeah, kwa hiyo nadhani watu tunaonyesha picture kubwa sana. Yani nani kwenye mtandao kuna pictures kubwa sana, labda ndo brandi, labda ndo kujipa thamani, which is good, lakini nadhani kuna namna ambavyo tunatengeneza hata kizazi kingine kwamba oya it's like this wakati it's not, na hata kama sio kwa kila artist, umeelewa. Kwa nadhani watu wawe tu real, watu wawe real tu. Yeah, uko studio na rekodi, just share tu, hata kama studio iko wapi sijui uko umeweza kupita kwenye njia mbaya mbaya, wapostie watu waone tu bana, huku ndo hivyo ndo huku tunaendaga, tunaenda kurekodi. Yeah. Bwana, hapa sasa hivi niko sehemu labda niko na washikaji tunashauriana 1 2 3, labda ni maskani wherever, tuwe sisi tu, kwa sababu hata Wanyamwezi wanafanya hiyo, wanaonyesha maisha yao ya behind the scene na maisha yao haya, na watu still wanapenda. Lakini kibongobongo naona watu wanaogopa sana kuonyesha zile sources za ili kwenda hapo processes zinakuwaje. Yeah, man.
Tumebakiza mwezi mmoja tu kumaliza 2020. Kuna any plan?
Christmas is there.
Yeah, man.
Ama tusikilizie for New Year.
Yaani huwezi amini, hapa nilikuwa na hiyo plan lakini naiona asante day after day. Umeona nimepokea simu hapa. Yaani day after day jinsi ambavyo nilitarajia imekuwa tofauti. Yaani imeenda inazidi kwenda juu. Kwa hiyo naomba kwanza niheshimu iende. Ifike itapofika, then mimi naweza kukama up na kitu kingine. Lakini hii impact ndo kitu ambacho kinafanya nafikiria nitoe au inakuwaje. Kwa hiyo anything can happen, ila nadhani naipa time kidogo hii kwa sababu naona media house, wadau, watu wengi wameipokea sana. Yeah.
Una miss kuwa na strong management?
Mimi na miss kuwa na right management. Strong sio muhimu sana. Ukipata watu sawa tu nadhani vitu vinaweza kuflow. Yeah.
Na unapimaje kwamba bana hapa hii ni right management? Na I believe kwamba ushakuwa kwenye management kadhaa na ukaachana nazo.
Yeah.
Still mpaka saizi hujapata ambayo at least unaweza kuja public na kusema official announcement bana, niko hapa.
Mimi kikweli watu wanataka tufanye kazi, sikatai. Yaani nikisema hapana labda watu wanaweza kujisikia vibaya, lakini watu wanataka, ila mimi nadhani version yangu iko tofauti kidogo. Mimi sitaki kufanya vitu vile vile kwa sababu watu wana expect vitu vikubwa kutoka kwangu. Kwa hiyo mtu anapotaka kufanya kazi na mimi lazima ahakikishe kwanza ana kitu cha kuadd ambacho yeye mwenyewe hata siku akiniangalia atakuwa proud kwamba mimi ndo nilifanya vile kwa Belle 9. That's it.
Morogoro umebeba sana to the map, yani mgongoni Morogoro sana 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 sana.
Mimi nimeibeba moyoni bro. Nimeibeba moyoni Morogoro.
Sasa sisi tunaamini iko mgongoni, yani all the time.
Iko moyoni kabisa mzee wangu. Yeah, man.
Hebu tuambie kuna any project ambayo inaweza kaa ikaja ni brand ya Belle 9 kama watu wa Morogoro tukapata, Dar es Salaam, Moshi, Arusha tukaipata. Hii time imefika right now. I believe it.
Ndio, yeah, sure. Mi nadhani jinsi ambavyo nafanya, mi naifanya bila mpangilio. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba ikitokea mtu anatokea kokote kule na anaona kabisa mimi naweza kufanya kitu kwake, tunafanya tu. Haijalishi anatokea wapi, mambo ya mkoa bana haya yapo tu. Lakini mimi naangalia sana kipaji. Kipaji hata kama mtu yuko wapi Ngara huko, tunafanya tu kazi bro, why not?
Ikija approaching ya labels kubwa sasa hivi ambazo zina trend kutaka kuingia makubaliano na Belle 9 usign under there. Are you ready, bro?
I'm ready man, why not bro? It's a deal, unajua ni business na mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mtu akija na strategies ambazo naziona zinani favor, zinaweza ku add kitu kwenye business yangu na picture inaenda kuwa nyingine, it's okay. Lakini kama watu wanakuja na vitu na kama na vitu vile vile, inaweza kuwa ngumu kwangu. Naweza nisikatae, lakini inakuwa ngumu ku confirm kwamba yes, tunaweza sign. Yeah.
Najua time yako ni ndogo sana. Hebu niambie kwenye upcoming artist generation ime evaporate kwa talents, new talents, kuna trappers, kuna ambao wanafanya rap, kuna ambao wanafanya niaje niaje. Kila mtu anafanya cha kwake mradi apate tu mileage. Una appreciate upande gani? Kuna hadi singeli imeibuka sasa hivi. Una appreciate wapi au una appreciate nini? Unaona nini kwa new generation youth?
Mi naona mwendelezo ni mzuri ambao unaweza ukacompete na mataifa kama nafasi itabadilika. Unajua ambao wana nafasi sasa hivi kubwa ya kurepresent international ile ni wachache. Kwa hiyo nadhani kwa hawa wanaokuja tupate watu wengi wengi, kwa sababu unaona kuna watu wengi sana, na nikitaja hapa itakuwa ugomvi, ila aisee Mapanchi yule kama namuona hivi.
Mapanchi.
Mapanchi namuona sehemu Rapture, watu kama hao, yani unajua kuna kitu nakisikia ambacho kinatakiwa kuja huku, watu wakisikia huko nje.
Eh bana, big time sana bro.
Peace brother, nashukuru sana.
Belle 9, Belle 9, assume kwamba management ambayo jamaa hataki management is strong, anataka right management. So whatever you are, if you believe una enough strategies za kuja kukaa na Belle 9 afu uzungumze naye, it's your time. Minute Advance tu, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection. I'm out.